Mimi naitwa Nabii Joshua, Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Tunamshukuru Mungu leo tumetembelewa na mgeni wetu ambaye tulimwomba ili aweze kuja kutufariji baada ya tatizo kubwa lililotupata la maporomoko haya. Na tunashukuru kwamba mkuu wa wilaya ametupokea kwa ukarimu wa hali ya juu sana. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari, niwashukuru mitume na manabii kutoka kila kona ya Tanzania ambao mmeongozana na sisi hapa. Tumie nafasi kuwapa pole wananchi wenyeji wa eneo hili. Naomba kwa nafasi hii niweze kufanya maombi mafupi ili kuweza kukaribisha viongozi na watumishi wa Mungu kuweza kuendelea na ratiba. Bwana Mungu, ninakushukuru, tumekanyaga mawe haya ambayo yameua ndugu zetu wengi. Ninakushukuru kwamba wewe umetujalia watumishi wako kufika hapa. Tunalaani tukio hili kwamba lisitokee tena katika nchi yetu ya Tanzania. Mungu wetu mwema, tunaamini maombi yetu yamepata kibali kwako. Pia tunashukuru kwa ajili ya viongozi wa nchi yetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru kwa moyo wa upendo uliompa, kwamba amelipenda taifa letu, ameshikamana na sisi, ameomboleza pamoja nasi. Na siku ya leo tumepata mgeni Pastor Ezekiel kutoka Kenya ambaye amekuja kutufariji. Tunaamini ni kwa sababu ya upendo wako. Wapo wanaopata majanga wanakosa mtu wa kuwapa faraja, lakini kwa sababu nalipenda taifa letu, umetujalia Bwana kwamba dunia nzima wamelia pamoja nasi. Tunaomba sasa maneno atakayotamka mtumishi wako kwenye eneo hili siku ya leo yapate kibali machoni pako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Taifa la Muungano wa Jamhuri ya Tanzania.
Kazi iendelee.
Amina. Nashukuru sana kwa ajili ya jinsi ambavyo mmetukaribisha. Vile jinsi nilivyotangulia kusema, Kenya na Tanzania imejenga undugu na imekuja ikajulikana kama ni mandugu. Ndiposa mambo haya yalipotokea, na sisi pia kupitia kwa mwaliko wa Baraza la Manabii na Mitume tukaweze kufika. Lakini la msingi zaidi, tunaomboleza pamoja na ndugu zetu wa Tanzania pamoja na mama yetu ambao ni Rais Dr. Suluhu Hassan, na tunasema pole sana kwa yale yaliyotokea. Lakini pia ufahamu Daktari Rais kwamba ukiwa rais Tanzania, wewe ni rais ya watu wote. Hata sisi wa Kenya tunakupenda na imetufanya tukafika mahali hapa. Na ombi letu ni kwamba ufahamu ya kwamba pia tunakuombea kwa kazi unayofanya katika nchi hii, kazi nzuri zaidi, tunakuombea. Na Mungu azidi kuibariki taifa la Tanzania. Mungu abariki wananchi wa Tanzania. Mambo kama haya huwa yanaacha watu na vidonda. Hapa tumesimama, kulikuwa na majumba za watu, lakini sasa tumesimama juu ya mawe na tumesimama juu ya tope na kuna maji yanatiririka kwenye sehemu ambayo ilikuwa ni majumba ya watu. Na hapa tumepoteza ndugu zetu, tumepoteza dada zetu, tumepoteza viongozi. Wengine pia huenda hata wangekuwa bora kutuliko. Lakini wakati ambapo tunafika mahali hapa inatukumbusha ya kwamba wakati ambapo mambo kama haya yanatokea, yatupasa tuwe kitu kimoja zaidi, tuwe na undugu zaidi, tuwe na upendo zaidi. Kwa hivyo kama kanisa kutoka taifa la Kenya tumekuja kusema poleni sana ndugu zetu, poleni sana. Na ningetamani sana kwa heshima nikipewa na Mheshimiwa Madam DC Kwamba ukinipa ruhusa nibariki mahali hapa na pia niombee taifa la Tanzania, kama utanipa ruhusa. Naomba tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru ni kwa ajili ya taifa hili. Tunakushukuru ni kwa ajili ya kiongozi wa nchi hii Daktari Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya. Wakati mambo haya yalipotokea, alikuja yeye mwenyewe akawafariji na akawa na uchungu zaidi, ishara ya kwamba yeye ni mzazi. Mfalme, tunaomba mwongozo wako uwe juu yake, ukamuongoze, ukazidi kumbariki, ukazidi kumpa afya, na ulinzi wako uwe juu ya utawala wake, katika jina la Yesu Kristo. Na nchi ya Tanzania mara nyingine nasema libarikiwe, taifa hili libarikiwe. Tunakataa roho ya ajali na umwagikaji wa damu, maporomoko ya ardhi, tumeikemea katika nchi hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jambo hili halitawahi tokea tena, maana ardhi ya muungano wa Tanzania, hii ardhi imebarikiwa tena. Hii ardhi itaotesha mbegu na italeta matunda mazuri na mazao mengi, haitawahi leta madhara wala mauti tena, katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana Yesu, mahali hapa ambapo tumesimama, tunaomba kwa mwongozo wako, na ukipeana mwongozo kwa rais wetu na taifa hili, kujengwe kumbukumbu ambalo liko na faraja, kujengwe jambo nzuri ambayo itaondoa machozi, itasababisha watu wakafurahi tena. Ninaamini ya kwamba mahali hapa tumesimama pamebarikiwa, hapata kuwa tena mahali pa machozi, bali ni mahali pa furaha. Wakati wa vita vya ukoloni watu walilia, lakini baada ya ukombozi nchi hii ilifurahi, na baada ya faraja hili, Bwana Yesu, taifa hili litafurahi tena. Na bariki watu hawa wabarikiwe. Hata tunapoelekea mahali wenzetu wamefika na wanakaa huko, tutawabariki. Na wale waliotoka hapa popote pale wanapoenda, sio sisi peke yetu tumechangia, lakini watu watachangia na watu hawa watabarikiwa. Ninaomba kutokea hapa kupatikane nyota inayong'aa kwenye taifa la Tanzania. Hawa watu walioumia, Bwana Yesu, naomba faraja yako iwe ni kuinuke watu ambao Tanzania itawategemea. Watasema ijapokuwa kulikufa watu, lakini kumeinuka watu. Tunasema ni asante. Nyota ya taifa la Tanzania ling'ae, nchi ya muungano wa Tanzania ing'ae, na hata rais wetu abarikiwe, watawala wa nchi hii wabarikiwe, jamii ya nchi hii ibarikiwe, raia ya taifa hili libarikiwe. Asante Mfalme, maana umesikia na umejibu. Hata muungano wa baraza la manabii na mitume pamoja na makanisa na dini zingine zote, jinsi ambavyo zimekuwa na amani, tunaomba amani. Zaidi ya yote amani. Tanzania umekuwa mfano bora kwa mataifa mengi kwa msingi wa amani. Hata na sisi tumewaiga. Na basi bendera ya Tanzania lipeperushwe zaidi na nchi hii ibarikiwe zaidi, izidi kufanyika nguzo kwa nia ya amani. Afrika ikaweze kuiga Tanzania na mataifa mengi ikaweze kuiga Tanzania. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo nimeomba na kubariki nchi hii na kubariki uongozi wake na kubariki mahali hapa. Amen. Asante sana. Mungu wa mbinguni abariki sana. Nimeshukuru.
Ndugu ametoa msaada baada ya sisi wenzake ndugu zake kumwomba aje atuunge mkono. Hata ametoa msaada na tayari msaada umeshafika hapa kwetu. Mheshimiwa DC ataongea jambo hilo, na zaidi ya nyumba 100 zitaezekwa pamoja na zahanati kupitia mkono wake ambao Mungu amempa kutufariji Watanzania na ndugu zetu mliopata hizi changamoto kubwa. Tunaomba tuzidi kumwombea, lakini pia tumshukuru sana DC, amefanya kazi kubwa sana. Mimi ni mwenyeji kwenye nchi hii wa kuzaliwa, sijawahi kuona jitihada kubwa na za kizalendo ambazo DC wa Wa Hanang, Katesh Hanang amezifanya.
Hanang.
Kwa kweli mama, wewe ni mama, na takuomba mtumishi wa Mungu, kwa sababu najua wewe una neema, ukishika mtu mkono anafanikiwa, mshike kwa lengo la kumbariki huyo mama. Hajalala pamoja na nabii utukufu, walikuwa na kesha na waona wakiwasiliana, wakijitahidi kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Na kuomba katika maombi yako usimuache. Karibu mama, useme neno.
Pokea mwinjilisti Ezekiel kutoka Kenya, amefika wilaya ya Hanang akitokea huko, alikuwa Arusha na baadaye amefika hapa Hanang. Amekuja kutoa pole kwa waathirika wa mafuriko, lakini pia alitamani kuona maeneo ambayo alikuwa amepata changamoto hizo hayaoni yanafananaje, na hivyo ameweza kufika hapa Gendabi. Lakini pia tukitoka hapa tunaenda pale shule ya msingi Katesh ambako kuna vifaa vimeletwa na mwinjilisti huyu, ambako mpaka sasa tayari pale kuna malori mawili yaliyobeba mbao, lakini kuna lori ambalo limebeba bati, lakini pia kuna lori pale limebeba gypsum powder. Hivi vyote hivi ni vifaa vya ujenzi. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais katika jitihada nyingi alizozifanya za kuhakikisha waathirika wanapata mahitaji ya msingi ya chakula, malazi na mavazi, lakini sasa Mheshimiwa Rais ameamua kujenga nyumba kwa wale watu ambao wamepoteza kabisa makazi, ambao wengine walikuwa wanaishi katika hili eneo. Kama tunavyoona eneo hili limebaki wazi, eneo hili lilikuwa lina nyumba, na mwinjilisti ameunga sasa jitihada hizi kwa kuleta vifaa vya ujenzi kama nilivyovitaja, mbao, bati, gypsum powder ambavyo vitasaidia kwenye ujenzi ambako serikali inatarajiwa kuanza hivi karibuni pale eneo la Wallet, kijiji cha Gidagamond, kata ya Mogitu. Kwa hiyo nimeona niyaseme haya kwa sababu wananchi wengine hapa ni wa Gendabi, wanaweza kusikia msaada umetolewa wasijue ni msaada gani. Kwa hiyo nimeona ni vizuri wajue kwamba msaada wenyewe uliopokelewa mpaka sasa tumeshapokea malori mawili ya mbao, tumepokea na lori lililobeba bati na lori ambayo limebeba gypsum powder, lakini pia kuna lori zingine tatu ziko njiani, ila hizi zingine tayari tumeshazipokea. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kukushukuru sana mwinjilisti kwa msaada huu ambao umeuleta hapa Hanang, kwa kuja kuwapa pole, lakini pia kuleta msaada wa vifaa hivi vya ujenzi ambavyo vitaongeza nguvu kutatua changamoto ambazo waathirika wa mafuriko ambazo wamekutana nazo, na ambapo kimsingi umeunga jitihada za serikali, kwa sababu serikali imeshaweka mipango yake katika kuhakikisha wale waliopoteza makazi wanapata makazi, wakati ile mipango mingine nayo inaendelea. Kwa hiyo tunakushukuru sana, tunawashukuru na viongozi wote walioambatana nao, akiwemo rais na nabii, rais wa manabii na mitume Tanzania ambaye umeambatana naye, ambao kimsingi wao ndio walichukua jitihada hizi kukufikishia ujumbe na kukuomba uwaunge mkono na ukaitikia maombi yao, na hali hiyo imepelekea leo umeweza kufika hapa katika wilaya ya Hanang, na hapa sasa umekanyaga ardhi ya kijiji cha Gendabi. Asante sana, Mungu akubariki. Na sasa tuko tayari tuweze kuelekea kule shule ya msingi Katesh kwa ajili ya kwenda kufanya makabidhiano.